Asanteni.
Asante sana, Your Excellency, our President of the Republic of Kenya, Dr. Samoei Ruto, our Deputy President, our Governor, our First Gentleman wa hapa kaunti ya Nakuru, wajumbe wote ambao wako hapa, MCAs ambao wako hapa, kanisa ya Wakorino na viongozi na andũ othe a Korino, Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ. Nĩ mũkenete? Mũgakena mũno. Your Excellency, mimi ninataka kukuambia baba yangu ndio alikuwa mkubwa wa hawa watu. Sisi tulikuwa Wakorino, tukafunga kitambaa, lakini baadaye mama akatuambia twende kanisa ya PCEA. Kwa hivyo mimi ni mmoja wa hawa watu. Hakuna kitu ingine ambayo tunajua kwa sababu rĩrĩa baba wanyu akuonetie hena ũndũ ũngĩ ithe ndirĩ wanyu. Asanti. Wengi wa hawa Wakorino wametoka Bahati na tunashukuru kwa sababu ya vile umekuja hapa. Mimi ningetaka nikueleza ya kwamba Muthamaki nĩokĩte na tumemkaribisha. Hiyo sacco ambayo itafunguliwa, niĩ ndĩramũhoya tuweze kutumia hiyo pesa ambayo tutapatiwa hapo kwa sacco vizuri, na nigetha ihote guteithia ciana citũ na ihote guteithia family citũ. Kwa hivyo ile kitu ambayo itatoka hapo, wacha ikuwe ni ya kwanza tuonie andũ a bũrũri ũyũ wa Kenya, hata Wakorino wa marĩ o kuo, ithe tiguo? Na Akorino hata hawa wanaweza kuwa na sacco na waweze kuendelea. Tukienda pale pengine, Your Excellency, mimi kidogo nilikuwa ninataka kusema, saa zingine ninaonekana kama nimenyamaza sana, lakini leo wacha niseme kitu moja. Sisi hatutaki kuona watu ambao wanataka kuleta ugomvi katika hii serikali. Tunawaomba, Your Excellency, sisi kama very young leaders ambao tumeingia hivi karibuni, tushikeni mkono mkiwa na deputy wako, mtuoneshe njia vile ambavyo tunaweza enda. Nimesikia Mkorino mmoja ambaye ni mkubwa amesema ati tutigirire anake. Tunajua hawakimbii na tunajua hawa vijana ni ciana citũ. Vile umesema ya kwamba hatutakikani kuangalia ama kuuliza baba na mama ni nini inafanyika. Hata sisi kama wazazi ona wĩrũru ithe tũtitigaga tũcaũ tũkoro tũgeka atĩ tũgatũrũha. Ni sisi tuwaoneshe njia na ni sisi utuoneshe njia. Hatutaki kuona mkiwa na kukiwa na matusi yoyote ama kukiwa na matusi kama huko bunge. Hatutaki kuona kukiwa na ugomvi wowote. Tafadhalini tunawaomba tukiwa hapa na ile maombi ambayo tumeombewa, wacha ikue hivyo ambavyo tumeombewa ndivyo kutafanyika. Tumesikia huko bunge wengine wakiitana majina, wengine wanaitana Gakonia, wengine wanaitana Komerera, na sasa tunataka kuambia tuongozeni tafadhali, kwa sababu ile maombi ambayo tumeombewa hapa ni ya kusema, Your Excellency, watu tukuwe na reconciliation. Sisi kama watu wa Bahati tunakushukuru na tunakuambia yale maendeleo ambayo umetuletea, tunakushukuru sana na tunakuomba uzidi kutuletea hayo maendeleo. Asanteni na Mungu awabariki.
Haya, si amesema mambo yake. Tutasema ya kwamba nitaomba mandugu zangu, tunapokuja tafadhali, mwanzo tulialikwa hapa na hii ni kanisa. Kanisa ambaye kitu ya kwanza walituhubiria, yule bishop aliposimama pale aliongea kuhusu amani, umoja na utangamano. Na hiyo ndio kitu tunataka tuendelee kuongea. Wote ambaye atakuja hapa leo, iwe ni tuheshimu kanisa, Tuweke kwa hiyo mtaratara hiyo ya kusema amani, umoja na uwiano.